Vitochi. Sisi kwa upande wetu kama Simba Sports Club hatuungi mkono vitendo kama hivyo. Sheria iko kimya kuhusiana na vitochi. CAF hawasemi lolote kuhusiana na vitochi, lakini mpaka hivi sasa kuna malalamiko mengi ambayo yamewasilishwa CAF. Kuna vilabu vingi vimewasilisha malalamiko CAF, lakini pia kuna mataifa mengi yamewasilisha malalamiko mengi CAF kuhusiana na vitochi. Itakapokuja CAF kutoa tamko kwamba vitochi haviruhusiwi ama wale ambao wameshatumia vitochi wakaadhibiwa, tusingependa Simba kwa hadhi yetu, kwa sifa yetu tukaingia kwenye rekodi hiyo ya kuadhibiwa kwa sababu tu watu wetu walitumia vitochi. Huo ni utamaduni wa watu wengine, inawezekana kwao imewasaidia kupata matokeo, lakini Simba huo hauwezi kuwa utamaduni wetu. Tumeshafuzu robo fainali mbili pasina kutumia vitochi. Tumeshinda hapa mechi ya kwanza dhidi ya ASEC bila vitochi. Tumeshinda hapa dhidi ya RS Berkane bila kitochi. Kwa hiyo hatuna sababu mechi hii ya mwisho ya kwenda kutumia kitochi. Kwa hiyo niwaambie tu na niwaombe mashabiki wa Simba wale ambao wana mpango huo waachane nao, wasiendelee na mpango huo. Sisi silaha yetu kubwa kwenye mchezo wa kesho ni makelele ya washabiki wetu, ni shangwe la mashabiki wetu, ni vibe la mashabiki wetu ndilo ambalo linakwenda kutupa matokeo. Kwa hiyo vitochi na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya mwanga tuachane navyo, tuje tushangilie kwa utamaduni wetu ule ule ambao tumejiwekea na utamaduni ambao umetufikisha hapa hii leo kuwa moja kati ya klabu kubwa kabisa barani Afrika.